Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa majina naitwa Papi Lumona, na kwa mara nyingine tena ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Muwe na siku njema. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametaka tuwe pamoja ili tuweze kuongea mawili matatu kuhusu neno lake. Na nitaanza na maombi. Mungu Baba uliye hai, sifa na utukufu ni vya kwako, heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako Mwokozi. Baba, niko mbele zako, ninaomba Mwokozi, neno lako liweze kusikika. Unipe ujasiri, unipe uelewa, upe wale ambao wataenda kusikia neno uelewa zaidi. Roho Mtakatifu, ongea na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kama jinsi nilivyosema, leo ni siku ingine nzuri ambayo Mungu ametujalia, na nitaomba munipe dakika zenu 20 tu ama 30, nitawashukuru sana. Na leo tunaongelea swala ama tutazungumzia swala ambayo inahusu zaka. Zaka ni nini na kwa nini tutoe zaka? Na zaka itolewe kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaka imekuwa ni baadhi ya vitu ambavyo vinasumbua Wakristo wa siku hizi, na baadhi yao mimi pia nilikuwemo, sababu nilikuwa sijajua zaka kwa nini itolewe na itolewe wapi. Kwa hiyo leo tutapata kujifunza zaka ni nini, ijapokuwa ni kwa ufupi, sababu kitabu kina mambo mengi, ila nimesummarize tu. Ukitaka kitabu unaweza kunijulisha, nitakusendia kitabu kwa njia rahisi sana. Kwa hiyo kwa ufupi, zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya kumi. Zaka ni sehemu ya kumi ambayo mtu hanamtolea Mungu baada ya kupata mazao yake ama mapato yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndo zaka. Zaka iko tofauti na sadaka zingine. Yes, ninajua kuna sadaka tofauti tofauti. Kuna sadaka za shukrani, kuna changizo, zote ni sadaka na zinafanya kazi kanisani sababu ya kumtukuza Mungu. Lakini zaka ni sadaka ya kipekee sana ambayo kuna sehemu maalum na watu maalum wanastahili hiyo zaka. Ninajua inapokuja swala ambalo linahusisha masuala ya pesa kunakuwa na ugumu fulani. Lakini acha tuchambue maneno ama neno la Mungu linatuambia nini kuhusu zaka. Na nitasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 ule mstari wake wa 8. Unasema hivi, nasoma kwa msaada wa Kristo. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Nasoma 9. Ninyi mmelahaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu Hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nitaomba uishie tu mstari wa 12, kitabu cha Malaki sura ya 3, unaanza mstari wa 8 mpaka 12. Unaongelea kuhusu zaka na inatuambia maana gisi Mungu anavyo complain. Mungu anasema tunamwibia zaka, na nina uhakika hakuna mtu anayeweza kufurahia awe na mtoto ambaye anamwibia kila siku. Hakuna mtu anaweza kufurahia awe na rafiki ambaye anamwibia kila siku. Cha kwanza, huyo mtu kama ni mzazi atamkanya mtoto wake, na mtoto asiposikia, mzazi ana jukumu haiza la kumtenga kabisa. Bado unaweza kuwa uko mtoto wake, lakini kuna vitu hatoviachia kwako, ama kuna vitu vingi ambavyo hatokubali wewe umzogelee, sababu wewe unamwibia zaka, wewe ni mwizi. Kwa hiyo zaka nimesema ni sehemu ya 10 ya mapato. Chochote ambacho unachokipata, iwe kwa wiki ama kwa wiki mbili, inategemea na jinsi unavyopata mapato, iwe kwa mwaka, unamtolea sehemu ya 10. Kwa mfano, kama umepata dola 1,000, hiyo zaka ni dola 100, kwa ni sehemu ya 10. Ikiwa kama umepata dola 10, zaka kwa Mungu ni dola 1. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hiyo ndo zaka. Sasa hapa hebu acha tuangalie, kwa maana kumekuwa ya maneno ya kusema zaka imepitwa na wakati. Wengine wanasema zaka ni mambo ya Musa, zaka ni agano la kale. Watu wanaongea mengi kuhusu zaka. Lakini swali ambalo tunaenda kujiuliza kwa siku ya leo ni kwamba je, sisi Wakristo wa Agano Jipya, Mungu anazungumzia nini kuhusu zaka? Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba ufungue kitabu chako cha Mathayo. Sitasoma sababu ya muda, lakini utafungua kitabu cha Mathayo 23 na ile mstari wa 23 pia. Utaona kuna story hapo ambayo imerekodiwa Yesu Kristo akiambia Mafarisayo ya kwamba nyinyi mnatoa zaka za bizari, mnatoa zaka za mnanaa. Hivi ni vitu ambavyo walikuwa wakimtolea, ni spices, ni viungo vya mboga. Hawa watu walikuwa wanatoa zaka kiasi kwamba wanaanza kutoa na viungo, kama jinsi unaweza kumtolea Mungu tuseme reiko ama kitu fulani ambacho unakipendelea sana kwa chakula. Kwa hiyo issue hapa, Yesu aliwaambia hawa watu ya kwamba nyinyi mnatoa zaka za mnanaa na bizari, mnasababu mambo muhimu. The main point ilikuwa sio Yesu kuambia wasitoe zaka. Aliwaambia hii msiache, lakini pia hii ingine msiache. Ndio gisi Yesu aliwaambia. Aliwaambia zaka toeni, lakini ile vitu pia vya rohoni pia muvitoe. Sababu gani alisema hivyo? Sio sababu alichukia zaka. Yesu hakuchukia zaka, anakubali mpango mzima wa zaka, lakini aliwaambia Mafarisayo sababu wale walikuwa wanafanya kitu ambacho tunaweza ita nini? Show off. Mtu anafanya kitu sababu aonekane kwa watu, anafanya kitu for public intention, vitu kama hivyo. Alikuwa anataka attention from the public, watu wamuone, watu waone kwamba Mafarisayo wamejipanga vizuri na Mungu, lakini ndani yao ilikuwa bure. Kwa Yesu hajakataa zaka, bali Yesu aliwaambia fanyeni mambo ya rohoni kwanza, lakini pia hii ingine msiache. Kwa hiyo mpaka pale unaweza kuona zaka ni mpango wa Mungu. Zaka sio mpango wa Musa. Kwa maana unaweza kusema zaka ilikuwa ni mambo ya Musa. Zaka ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapojua, baada ya kujua zaka ni nini, ambayo tumesema zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Kwa lugha fupi ni 10%. Kwa wale Waingereza 10% ndio zaka. Baada ya kujua, kuna vitu ambavyo vinasumbua watu sana. Mtu anaweza fikiria anatoa zaka, kumbe anatoa msaada. Unaweza kuwa umetoa kwa lengo nzuri, kwa nia nzuri, lakini ukaipeleka kwa wrong destination, moja kwa moja kageuka siwe zaka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, unapokuwa una drive gari kwa highway, unapokuwa kwenye highway kuna exit nyingi sana. Kwenye highway hakuna exit mbaya, zote ni nzuri, lakini exit sahihi inategemea na wapi unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unaenda sehemu fulani, inakupea mara moja exit gani ya kuchukua. Kwa hiyo unaweza kuwa uko na mpango mzuri ama uko na nia nzuri ya kutoa hiyo zaka, lakini ukatoa to the wrong person, ama ukaitoa to the wrong place, ama ukachanganya na sadaka zingine. Mara moja inakuwa sio zaka, inakuwa ni sadaka ya kawaida. Na before tuangalie zaka inatolewa kwa nani, kuna kitu nataka kuongea. Zaka haujipangii. Hauwezi kusema leo nimepata 100, kwa hiyo hii wiki ninatoa 100, sorry, hii wiki ninatoa 50 ama $50, and then next week nitatoa ingine $50. Hiyo sio zaka. Biblia inatuambia toeni zaka kamili. Kwa kipato ambacho umekipata kwa kipindi kile, ukisha kifanya 10%, unaenda unaitoa yote kamili. Kwa hiyo hauwezi sema ati okay, nimepata 10% ya mshahara wangu ni 200. Sasa wewe unaanza kutoa 50-50. Leo unatoa 50, kesho unatoa 50. Mungu anasema hapana. Zaka inatolewa kwa mpangilio, zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zaka inakaa hivyo, na zaka hauwezi ukatolewa na mtu mwingine, hauwezi kutolewa na mtu mwingine. Simaanishi mtu hawezi kukusaidia, ila nasema hivi ya kwamba sio sababu mke wako ametoa zaka na ukasema mimi sitotoa zaka sababu ameshatoa zaka. Mahusiano yako na Mungu haitegemei mke wako ama haitegemei bwana yako. Ni wewe mwenyewe unajitengenezea mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja acha tuangalie zaka inaenda wapi. Tunapojua zaka inaenda wapi, hapo ndio tutakuwa na ujasiri wa kujua ya kwamba zaka yetu imeenda kwenye mikono sahihi ama imeenda katika mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Well, acha tuangalie zaka inaenda wapi. Kutaka kujua zaka inaenda wapi, tutasoma mstari wa 10. Kitabu cha Malaki bado, lakini mstari wake wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Mungu anaongea. Anasema leteni zaka kamili ghalani. Mahali unaposalia, Mungu anajua hapo ndo panapo na ghala yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile mahali unapokwenda kuabudu Mungu, kanisa ambayo Mungu anajua hii ndo ya kwako naenda, Una fellowship na wale watu, hapo ndo kuna gala yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaka inaenda kanisani. Hii sio mimi nimeongea, ni Mungu ameongea. Zaka inaenda moja kwa moja kanisani. Hapo ndo palipo gala yako machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia mahali ingine ambapo zaka inaenda, kwa sababu ya muda nitakwambia usome kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka 20. Hii ni historia ya Ibrahimu na Melkisedeki. Melkisedeki alikuwa ni kuhani mkuu, kuhani wa Salemu. Waandishi wengi wa Biblia wanasema Melkisedeki, wanasema ni Yesu, ijapokuwa haijarekodiwa Melkisedeki ni Yesu, lakini Biblia inatuambia alikuwa kuhani. Kwa hiyo zaka mali ingine inapokwenda ni kwa kuhani, na sababu makuhani wamebadilika jina siku hizi, wanakuwa wachungaji ama mapastors. Kwa hiyo zaka yetu inaenda kwa mchungaji ama kwa mtumishi wa Mungu. Usijiulize zaka kwa nini nimpee mchungaji, ataifanyia nini? Hiyo sio kazi yako ya kujua mchungaji anafanya nini na zaka. Kazi yako wewe ni kusema ya kwamba nimetoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kusema ati hii zaka nitapea mayatima. Kupea mayatima sio vibaya, Mungu anaturuhusu tupee mayatima. Lakini zaka iko tofauti na sadaka ya hizo, iko tofauti na sadaka zingine, ama iko tofauti na msaada wa kitu kingine. Kwa hiyo zaka kwanza inaenda ghalani, ambapo ndo kunayo madhabahu yako, madhabahu ya Mungu. Mungu mahali unapokwenda anaona hapo ndo kunapo na ghala yako. Hiyo ndo mahali ya kwanza unatakana kupeleka zaka. Lakini pili, neno la pili ama pointi ya pili, tumeona zaka inaenda kwa kuhani mkuu. Kwa mtumishi wote wa Mungu ana haki ya kupata zaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie kuna faida gani tunapotoa zaka kulingana na Biblia. Ninajua kila mtu anapendelea anapofanya kitu ama anapokuwa anajishughulisha na jambo fulani aone faida yake. Hakuna mtu ambaye amewahi kujitabiria kukosa. Kila mtu anataka kufanikiwa. Kwa nini zaka inaweza kutufanikisha katika maisha yetu? Nini Mungu anaweza kufanya tunapokuwa waaminifu katika zaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pointi ya kwanza kabisa, tuangalie mstari ule wa 8. Kumbuka somo letu ni zaka, na tunasoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3. Kwa hiyo tunaangalia nini kinachoweza kufanyika tunapotoa zaka kamili, tunapokuwa waaminifu katika zaka. Cha kwanza kabisa, Mungu anakutolea laana, anafuta laana. Na tutasoma, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Tunaendelea ule wa 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Kwa hiyo Mungu anatuambia tusipotoa zaka kamili tunakuwa na laana. Nina uhakika hakuna mtu anayependa ama hakuna mtu anaweza furahia halaaniwe na Mungu. Hilo jambo halipo. Hata kama haujakaa vizuri na Mungu, Hauwezi ukawishi Mungu akulaani. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa zaka kamili pasipo majuto, pasipo kufikiria mambo mengi, tunapofanya zaka inakuwa lifestyle yetu kama Wakristo, Mungu anatoa laana. Mungu anatuambia mumelaaniwa, sababu sisi tulikuwa tunamwibia. Kwa hiyo tunapoanza kumtolea Mungu, kwanza anatuvutia laana. Mungu anaondoa laana. Hicho ni kitu cha kwanza zaka inafanya. Lakini kitu cha pili tunakipata katika ule mstari wa 10. Hizi ni faida ambazo zaka inaweza ikazileta katika maisha yetu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hebu sikia hiyo. Mungu anatuambia tumjaribu kwa zaka. Hii ni very strong statement. Ni powerful statement ambayo Mungu anaongelea hapa. Anasema mumjaribu, tumjaribu kwa zaka ili afanye nini? Mungu anafungua milango ya mbinguni. Mungu anatubariki mpaka tuseme hii inatosha. Kwa hiyo tunapokuwa waaminifu katika zaka, Mungu anafungua milango kwa njia ambayo siyo ya kawaida. Mungu anafungua milango ya mbinguni. Macho ya Mungu inakuwa kwako. Hapa kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaweza kufanya. Mungu anapofungua milango ya mbinguni, kuna vitu vingi. Unakuwa na ulinzi kutoka mbinguni, sababu milango ya mbinguni imefunguka sababu yako. Unapokuwa kamili, Mungu hata afya yako inaimarika. Kama ni uchumi, uchumi unasimama imara kwa maana amefungua milango. Mungu anasema mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na mwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa tunapokuwa waaminifu katika zaka, hivi ndio vitu ambavyo vinatokea. Mungu anamwaga baraka. Kunakuwa vitu vya ajabu vinatokea katika maisha ya Kikristo. Watoto wako wanalindwa, uchumi wako unalindwa, afya yako inaimarika. Ikiwa kama ni kazi inashikika, sababu umekubali kuwa mwaminifu katika zaka. Hebu acha tuangalie swala la 4. Unapokuwa mwaminifu katika zaka, tunasoma mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kwa hiyo tunapotoa zaka kamili, Mungu anakemea wale walaye, anakemea maovu. Shetani anajaribu kuleta mbinu za kutaka uchumi wako usikae vizuri, anazuia. Mungu anamkemea. Shetani anajaribu kuleta magonjwa katika nyumba yako, Mungu anakemea. Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Kuna watu katika maisha ambayo tunaishi, kila mara akipokea pesa kunaingia shida katika nyumba yake. Inawezekana wewe usiwe mmoja wao, lakini hao watu wapo. Watu ambao hawajawahi kuchunga pesa katika mikono yao. Sababu nini? Mungu hakuweka ulinzi. Mungu hajakemea. Mungu hajafungua milango. Sababu gani? Hakuna ulinzi wa Mungu. Utoaji wako wa zaka umekuwa dhaifu. Unakuwa ukipinga kila siku. Lakini nataka nikuhakikishie, unapokuwa mwaminifu, Mungu anakemea mipango yote ya shetani, anapinga. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anazuia mazao yako isiharibike. Chochote ambacho utakifanya, Mungu anakilinda.
Mungu anasema mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Unaweza kuwa unapata pesa, lakini unajiuliza pesa zinaisha namna gani? Kuna watu wengine pesa zinaisha, ajui zimeisha namna gani. Anakuambia nimepata 2000, nimepata 1000, baada ya wiki moja pesa zote zinaisha. Sababu gani? Mungu hajakemea, Mungu hajaweka mkono. Utoaji wa zaka umekuwa hafifu sana. Kwa hizo ni pointi tatu ambazo nilitaka tuongee kwa siku ya leo. Mambo ni mengi ya kuongelea kwa sababu ya muda na muda wenu pia. Faida za zaka ambazo, faida ambazo mtu anapata kupitia zaka nimeongelea tatu. Nimesema ya kwanza, Mungu anatoa laana katika nyumba yako, anatoa laana katika maisha yako. Faida ya pili, Mungu anabariki, anafungua milango. Kuna ile inaitwa divine protection inaingia, unakuwa na afya kamili, chochote ambacho unakifanya kinashikika. Lakini faida ya tatu, Mungu anamzuia yule alaye, anamkemea shetani na mbinu zake zote. Ikiwa kama ulikuwa unapoteza pesa ovyo ovyo, unapotoa zaka unaona pesa zinaanza kukaa katika mkono, ujue Mungu anaanza kufanya kazi kupitia zaka yako. Ulikuwa unafanya unapopata pesa magonjwa yanaingia kwenye nyumba yako, Mungu anazuia, kwa maana anasema huyu amekuwa mtoto wangu, anakuwa mwaminifu kwangu. Ninamaliza. Mungu awabariki sana. Acha nimalizie kwa kuomba. Mungu wangu na Baba yangu, sifa na tukufu ni vya kwako. Baba, ninasema asante na shukrani kwa wakati mzuri kama na huu. Ninaomba Mwokozi, Roho Mtakatifu, ongea na wana wako kila siku na kila saa Bwana, ili waweze kuleta zaka kamili katika nyumba yako. Asante Mwokozi, asante Yesu. Sifa na utukufu ni vya kwako. Ni kwako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Asante sana, ninawapenda sana. Tukutane siku ingine and God bless you. Thank you. Bye.